Mwana SnS Breaking News umekwisha isikia kwamba Rais Joe Biden amejiondoa kuwania urais mwaka huu 2024 na tayari amekwisha mwendorse makamu wa rais Kamala Harris, akimpendekeza yeye ndiye ambaye awe mgombea badala yake, na yeye anasema kwamba ata focus zaidi katika majukumu yake yaliyosalia kama rais wa nchi. Sasa nianze na DJ Sma. Comments nyingi za wana SnS zinakutaja wewe kwamba DJ Sma alitabiri na ulisema mapema sana actually, kwa sababu unakumbuka last time tunaongea kuhusiana na utabiri wako kwamba kutokuwepo na jaribio la kuuliwa kwa Trump. Kuna baadhi ya watu wachache by the way wakawa wanasema hamna mtu yoyote angeweza kudhani, lakini wasichokijua tu ni kwamba wewe ulitabiri mapema sana. Lakini pia hii hapa ya Joe Biden ulisema mapema mno kipindi ambacho hakuna hata dalili za ama calls nyingi sana za yeye kutakiwa aondoke, na umeendelea kusimamia hivyo hivyo ukisema kwamba time will tell. Unajisikiaje kuona kwamba hili pia limetimia?
Kwanza naomba kwanza niseme kitu kimoja, disclaimer. Sio kwamba mimi ninajua sana, sio kwamba mimi nina akili sana, ni kama nimepatia basi sifa zote ziende kwa Muumba wa mbingu na ardhi. Hicho cha kwanza. Cha pili, kama ulivyosema, mi nakumbuka first time na tabiri hii ilikuwa ni katika issue ya PDD, ikawa nakumbuka round table tulipokaa siku ile ndo tukaliona jambo and ni kwa sababu mwisho wa siku ni joining the dots, ni kuangalia facts and indicators na instinct ya mtu binafsi. Kwa hiyo mimi nilivyoiangalia nilishayaona kabisa yani, na nimesimamia ile hata mara mwisho tulivyokaa hapa tulikuwa kwenye BTS tukaongea, nikabaki na msimamo huo. So mwisho wa siku mimi yani sitaki kuongea sana, lakini at the end of the day ni moja ya vitu ambavyo vimetokea and ngoja tuone. Hii issue ya Kamala pia nina wasiwasi nayo, lakini time will tell.
Sawa, tutaiongea hiyo tukifika huo muda. Henry, unakumbuka kwenye GPS leo Jumapili, actually mwana SN watu tuna record GPS kuanzia saa 9. Kwa hiyo tulikuwa tufanye pia hii ya Marekani, lakini muda ukawa hauko rafiki kwetu kwa sababu Henry alikuwa na majukumu mengine, kwa hiyo tukawa tumeusogeza mbele, tutaongea next time. Lakini unaona kabisa kile ambacho tungekiongea leo basi ingegeuka kuwa takataka tu kwa sababu ya hili lililotokea, au sio?
Ni kweli kabisa, kwa sababu tulikuwa tumejiandaa kuchambua kwa undani sana. Nafikiri pengine yangekuwa masaa 2 au 2.5 ya kuchambua kuhusu kile ambacho kimetokea kwenye hii Republican Convention Party Convention ambayo imefanyika mara baada ya tukio la majaribio ya kuuawa kwa Trump kutokea. At the same time, mbinyo na shinikizo ambalo limekuwa likiendelea hapa kwa takriban wiki karibu 3 sasa, zikimtaka Joe Biden aweze withdraw. Kwa hiyo obviously tungeweza kulizungumzia hilo kwamba bado zile calls za wa Democrat kutaka Biden ajiondoe zilikuwa zikiendelea, na polls ambazo zilikuwa zimefanyika zilikuwa zinaonyesha kati ya Democrat 10, Democrat 6 wanataka Joe Biden akae pembeni. You see, so ilikuwa lazima tungezungumzia hiyo engo, lakini sasa tungekuwa overtaken by event, kwa maana ya kwamba kabla ya GPS haijaenda hewani tayari huyu bwana angekuwa kashaachia ngazi. Kwa hiyo katika namna yoyote ile bado tungekuwa kwenye moment za kusubiri kuona kwamba bana huyu jamaa shinikizo zishakuwa kubwa sana sasa, na yeye ameendelea kuwa mbishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo whether ataachia soon or later tungeweza kusubiri. Kwa hiyo ina maana chochote ambacho tungekijadili leo kwa sehemu moja ama nyingine kingekuwa isingefaa kiende, kwa sababu tukio limetokea mbele baada ya sisi pengine kuwa tumechambua kutokana na hali ambayo ya masuala ambayo yametokea kwa juma lililopita mpaka jana, sio leo kwa maana ya usiku huu na kuendelea. Kwa hiyo I think ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu anaipenda GPS, Mwenyezi Mungu anatupenda sisi, ndio maana yakatokea mazingira ambayo rather than kupoteza masaa yale mawili na energy kubwa, Hatujafanya, japokuwa tulisikitika, lakini kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa na lake.
Mwenyezi Mungu alikuwa na lake, na kwa kweli tunamshukuru sana kwamba hatukuweza kuifanya. Ali, mara ya mwisho BIDEN anahojiwa kwenye kipindi kimoja, ilikuwa ni ABC News au moja kati ya TV kubwa za Marekani, alisema kwamba ni Almighty God mwenyewe, ni Mwenyezi Mungu pekee ndiye ambaye atakamfanya ajiondoe kugombea urais mwaka huu. Lakini leo tunaona na nimeona kwamba uamuzi huu umechukuliwa ndani ya masaa 48 yaliyopita. Kwa hiyo umekuwa ni wa hivi karibuni. Yeye actually alikuwa bado na msimamo huo. Hii ina maana gani kuona kwamba amebwaga manyanga Jumapili?
Ya, sasa kwa kwanza kabisa huyu Father BIDEN au tunaweza tukasema mzee BIDEN ndo kwanza alikopo tunasema ndo rais ambaye yani mwenye umri mkubwa zaidi kuwahi kuhudumu kwenye ofisi ya rais wa Marekani. Lakini sasa ambacho kwa mimi binafsi yangu ninachokiona kimetokea na kupelekea hali hii ya yeye mpaka kuweza kunanili ghafla ghafla hivi, kwanza nahisi ni ile pressure, kwa sababu kadri siku zilivyokuwa zinaenda pressure ilikuwa inazidi kuwa kubwa sana mpaka imefikia hatua wale viongozi waandamizi kabisa wa chama, japokuwa walikuwa hawawezi wakasema hadharani kwamba, lakini tetesi za nyuma backdoors ilikuwa inasemekana hivyo, kama kina Nancy Pelosi, kina Obama, maana hao ndo wenye demokratia yao, yani wale waandamizi, achana na wale masupporters wale. Kwa hiyo pressure kwake ilikuwa imeshakuwa ni kubwa sana, masapota wa kampeni wale ambao ni watu wanakuwa wa muhimu sana, matajiri wale wanaona kabisa kwamba mzee bana hatutoboi, labda mzee hatuwezi kushinda, kwa hiyo hatuwezi kushinda na wewe. Kwa hiyo ndio maana naona sasa imebidi wataangalia sasa nani mwingine wa mnominate. Ina maana kama ndo itakuwepo kati ya KAMALA wataangalia, lakini mwenye nafasi kubwa ni KAMALA, japokuwa Smai huwa anasema nanili anasema mke wa Obama, lakini mwenye nafasi kubwa ni KAMALA. Lakini nadhani hiyo tunakuja mbeleni, ila kwa mimi so far nijibaki pale pale kwenye kujibu swali lako kwamba ameweza kuondoka ghafla hivi, nadhani hiyo ni hawa mafaa, yani hawa wenye chama chao cha Democrat, yani ni about umepata pressure kubwa kiasi gani, lakini na labda pengine namna gani, sometimes sio namna gani, sio kujiuzuru, it's about unaondoka kwa namna gani, kwamba utakumbukwaje. Nadhani hiyo ndio ilikuwa pia inakuwa ngumu sana kwake kwenye historia, utakumbukwaje? Lakini ilikuwa it's obvious, kilikuwa sio kitu cha kujificha. Joe BIDEN tayari akili yake ilikuwa inamkataa, pengine mwili alikuwa anakubali, yeye anataka aendelee na nini, lakini akili, umri tayari ulikuwa unamkataa, anapoteza connection, dishi lina cheki linafanya hivi, ambayo ilikuwa tayari inakuwa ni mbaya zaidi kwake. Huo ni ukweli ambao kila mtu alikuwa anaujua na anauona, hasa kwenye ile debate ambayo ndo imemwangusha pakubwa sana, ambako alikuwa outperformed, alipoteza, dishi liliyumba mara, lilisheki mara kadhaa, akawa anapoteza connection, anashindwa kuunganisha maneno. Kwa hiyo so far ni hivyo kwa nafasi yangu mimi naona hivyo bro.
Sawa, sasa nadhani nianze kuchukua reaction ya moja kwa moja sasa kwa kila mmoja, kutoka kwa Sma kwanza afu kwa Henry. Kujiondoa kwa BIDEN kwanza, kwako Sma, umechukuliaje mara baada ya kuona hiyo breaking news?
Kwanza ndo kitu sahihi, kwa sababu sisi ni wachambuzi, lakini pia sisi ni binadamu. Yani at the end of the day, pamoja na kazi unaifanya, lakini ukimwangalia kama kibinadamu, he needed the rest. Alikuwa anahitaji kupumzika, ana familia. Naweza nikasema he's done enough. Legacy yake itaongea, mema yake na mabaya yake yako recorded on history, lakini kama binadamu, kama mzazi, it was about time kwamba apumzike, kwa sababu mwisho wa siku sometimes kuna baadhi ya vitu alikuwa anavifanya, ukivivalisha viatu vya watoto wake au watu wake wa karibu, unajua kidogo unamuonea huruma. Kwa hiyo mimi binafsi naamini kwake yeye na familia yake is the right thing. Mwache aende akapumzike, amefanya vya kutosha, historia itaongea. Japokuwa ndio hivyo kama tulivyosema tangia ule ulikuwa ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu kusema, na hata juzi alivyosema labda afya ndio iweze kanitoa yale nilikuwa ni maandalizi, yani mimi binafsi I could see kwamba ni maandalizi ya kuja kuondoka, na hivi vitu nadhani vilikuwa vishaiva kwa muda fulani ndani. Hata ile kusingizia COVID ilikuwa tu kwamba wameona there is no point ya yeye kuendelea kufanya pale, so they needed time kwa ajili ya kufanya maamuzi mengine huko behind the scene. Ila kama binadamu kwenda kwa binadamu mwingine, nadhani reaction yangu nasema ndio kitu sahihi, apumzike.
Okay.
Yes.
Sawa. Henry,
Yes.
reaction yako, uamuzi wa Biden.
Okay, nafikiri ni uamuzi sahihi, lakini umechelewa sana kwa sababu unajua katika hali ya kawaida chama kinapokwenda kwenye uchaguzi ambao una mshindani mkubwa kama huu, ilitakiwa maamuzi haya yafanyike mapema zaidi, kwa sababu vitu vilikuwa viko visible siku nyingi. Swala la mental acuity pamoja na uwezo wa Biden kwa maana physically ulikuwa umejimanifest siku nyingi sana. Kwa hiyo hili jambo lingeweza kuamuliwa pengine miezi 4 huko nyuma na likawapa nafasi Democrat ya kuweza kumpata mtu ambaye ataweza kupambana na vuguvugu ambalo limeletwa na TRUMP, kwa sababu TRUMP amekuwa akimlead BIDEN kwenye opinion polls kwa miezi mingi, yani karibu miezi 7 sasa amekuwa akiongoza. Sasa katika mazingira kama hayo, na hoja imekuwa hiyo hiyo, yani hoja ambayo ilikuwa imekuwa ikilalamikiwa sana mwanzo, ilikuwa inaonekana ni jambo linalojadiliwa zaidi na wa Republican na watu wengine tu ambao wana mlengo wa kati, kwamba bwana huyu mtu umri wake na cognitive ability zake, kwa maana ya uwezo wake wa utambuzi wa mambo na ile hali ya kusahausahau mambo au kuchanganya vitu anavyovizungumza ulianza kuonekana muda mrefu. Lakini sasa ni kama Democrat, kwa sababu unajua challenge ni kwamba huyu ni head of state, ni commander in chief. Kwa hiyo ni kama kuna namna pia hawa viongozi wa Democrat walikuwa kama wana hali ya kauoga fulani hivi. Kwa hiyo mpaka imefikia hatua sasa mambo yamekuwa sasa tense sana, ndio wameanza sasa hata kuongea huko private akina Nancy Pelosi. Obama pia hakuonekana akimuendorse wakati ni mtu ambaye alikuwa makamu wa rais wake. So I think wamechelewa kwa sababu it was so obvious kwamba huyu mtu hana stamina ya kushindana na Donald TRUMP. Na hii hali, yani kwa kifupi, huu ucheleweshaji wao ndo umempa nguvu sana Donald TRUMP na umemfanya Donald TRUMP akae kwenye advantageous position kuelekea kwenye uchaguzi wa Novemba, ilhali wangeweza kuwa wamemsubstitute na mtu mwingine credible mapema, ina maana angeweza kuwa anaweza kubattle naye na pengine hata kwenye zile kura za maoni kule kusingekuwa kuna gap kubwa sana, japokuwa hii ishu ya kujaribu kuuawa, majaribio ya kumuua TRUMP pia yamempush TRUMP kwenye opinion polls, lakini hili la umri lilikuwa pia lina haribu sana harakati na uwezo wa chama cha Democrat, na kuna muda ni kama walisizi over the last 2-3 weeks, yani ni kama walikuwa wamepoteana. Kwa hiyo hata zile campaign hawakuwa wanazifanya kwa nguvu kama ambavyo inapaswa kufanyika, kama ambavyo TRUMP na timu yake wamekuwa very vigorous kwenye campaign. Kwa hiyo kwa hali ilivyokuwa inakwenda, maana yake kama angekwenda kwenye debate raundi ya pili, maana yake hiyo ingekuwa sasa ndio amejishuti kabisa, sio mguuni, hiyo ingekuwa ni kujishuti kichwani, kwa sababu ingekuwa yani game ingekuwa game over kabisa kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo it is a late decision, yani ni kama mchezaji ameingizwa dakika ya 90, I mean dakika ya 88, ilhali pengine angetolewa mapema zaidi, mchezaji mwingine ambaye anaingia angeweza kuwa na energy na contribution nzuri zaidi kwenye mtanange au kwenye mpambano. So imekuwa hivyo, lakini pia issue sasa ya yeye hapo hapo kumuendorse KAMALA Harris, of course sasa kuna mawili.
Kama wamezungumza kwa sababu hawezi tu akajiondoa hivi hivi. Kama wamezungumza na wale viongozi wakubwa wa Democrat akiwepo Pelosi, Obama na Hillary Clinton, kama kuna mazungumzo yamefanyika, maana yake watakuwa wamekubaliana pia, kwa sababu they really need, kama Democrat wanahitaji sana kuwa na unification ya chama, yani they can't afford kwa muda ulivyo mgumu, timing ya mbaya na muda ulivyo mfupi, waanze tena kuwa wanavutana nani aweze kupeperusha bendera yao. Kwa hiyo maana yake kama wamekubaliana kwamba Kamala Harris aweze kwenda mbele wote kwa pamoja, inaweza ikawa ina masuala mengine ya kuyajadili zaidi kwa undani kwamba okay fine, nyinyi mmekubaliana kama chama, mmeamua kuunganika behind Kamala Harris. Je, kutokana na siasa za Marekani, kutokana na geopolitics zinavyokwenda sasa hivi, kutokana na nguvu ambayo Republican wamekuwa nayo, Kamala Harris anaweza kubattle na TRUMP, mtu ambaye former first lady wa Marekani chini ya uongozi wa Bill Clinton, Hillary Clinton alimshindwa, ambaye ni mweupe kabisa, kwa sababu Kamala Harris ana attract kama resentment za baadhi ya watu wale ambao ni white supremacist, wale ambao tunasema wenye mlengo weupe zaidi, wanamuona yule ni kama mchanganyiko, ni kama Barack Obama alivyokuwa. Kwa hiyo kuna ubaguzi fulani ataupitia na kuna namna ambavyo pengine wapiga kura hasa kwenye majimbo hayo ya watu ambao wanaamini katika nguvu zaidi ya watu weupe ikawa ngumu kumpa kura yeye. Lakini leave alone, je, Marekani kama taifa wako tayari kwa sasa hivi kwa uhalisia, wako tayari kuongozwa na rais mwanamke? Watu wengi tuliamini kwamba walikuwa tayari at least kwa wakati ule wa Hillary, kutokana na Hillary amekuwa kwenye chama kwa muda mrefu, mme wake alikuwa ni influential na chama kilikuwa nyuma yake, lakini akashindwa. Lakini ilionekana tu ni kwamba mfumo mzima tayari kutawaliwa na rais mwanamke pale. So Kamala Harris ataruka kiunzi hicho, it remains to be seen. Hiyo so kama ameamua kumwendorse mwenyewe peke yake bila kuwa consult wenzake, hiyo italeta changamoto, kwa sababu kama hakuna consensus kwamba nani aende, alafu yeye ameamua kumtaja labda pengine, kwa sababu of course kuna taarifa zinazosema BIDEN alighafilika sana hizi siku tatu nne zilizopita kwamba viongozi wakubwa wa Republican wamekuwa hawamsupport wakati amekuwa nao kwa muda mrefu. Mtu kama Nancy Pelosi ni key ally wa BIDEN, wamekuwepo kwa muda mrefu. Sasa kitendo cha Nancy Pelosi mwenyewe kuonekana bwana, hii ngoma imeshakuwa tight, inabidi uachie, ni kama aina cycle zake zinasema hakufurahishwa, yani yeye alikuwa anataka bado waendelee kumpigania na kumsupport. Sasa ikiwa ameamua kumwendorse Kamala Harris kwa sababu yeye bado ni commander in chief as we speak, na of course bado ni rais wa Marekani, pamoja na hayo mengine yote, maana yake ni kwamba ameamua kufanya hivyo kwamba mimi sasa kwa nafasi yangu naamua kumsukuma huyu, itamletea shida kubwa sana Kamala Harris kuweza kufanya kampeni ambazo zitamsaidia yeye kushinda. Kwa hiyo the only way wanaweza wakapambana at least hata kama chances za TRUMP kushinda ni kubwa, angalau wakaweza ku offer a fair fight, tunasema ile ni wao wote kuungana behind Kamala Harris na kubadilisha rhetoric ya campaign at least. Of course, japokuwa chances are TRUMP ataishia mwisho wa siku kushinda. So hizi rumour nyingine zipo za kwamba Hillary Clinton pia wanafikiria kumrudisha aweze kupambana kwa sababu tayari alishapambana naye na ali offer a fair fight. Hiyo nazo zina surface sasa hivi and then kama hivyo ndivyo.
No, sasa Henry, kuhusu hilo tulimaliza hapa kabisa tayari. Bill Clinton pamoja na mke wake Hillary wamemwendorse Kamala. Kwa hiyo hiyo ina maana kwamba huenda hakuna hiyo hilo tena, yeah.
Kama ni hivyo, manake you can understand now kwamba hawa watu wameshakubaliana, na that was a prudent move kwamba ilikuwa ni lazima kama huyu anaondoka, nyinyi wakubwa kwenye chama mkubaliane nani atakwenda, manake otherwise itakuwa ni kama gombania goli, watu wanaona fursa.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikaibuka tena mtifuano ndani ya chama, alafu muda hakuna. Kwa hiyo kama Hillary Clinton pamoja na nani, kwa taarifa ambazo zimetoka saa hizi wamemuendorse, maana yake ni kwamba tutaona Obama atamuendorse and then chama cha Democrat kitatakiwa sasa kisimame nyuma yake, lakini to me naona kwamba bado hali itakuwa ngumu kwa Democrat kwa kuangalia uhalisia mengi kumbeat Trump kwenye mazingira ya sasa. Bado Trump ataendelea kuwa kwenye momentum ya kushinda kuelekea Novemba mwaka huu.
Sawa. Sasa Donald Trump tayari amesharusha dongo kwa BIDEN kupitia Truth Social. Ameandika, Joe BIDEN hafai kugombea uraisi na hakika hafai kutumikia na hakuwahi kuwa. Alipata nafasi ya kuwa rais kwa uongo, habari feki na kutoondoka kwenye basement yake. Wote waliomzunguka ikiwa ni pamoja na daktari wake na vyombo vya habari.
Kuna mtu maiki yake inasumbua, sijui nani
Okay, walijua kuwa hakuwa na uwezo kuwa rais na hakuwa.
mute.
Kwa hiyo naona hapo Trump tayari amekwisha ongea, lakini unaona kabisa BIDEN si tu kwamba ajiondoe, amejiondoa kwenye kinyang'anyiro, lakini hafai hata hiki kipindi kilichosalia kuwa rais. Kwa hiyo ajiuzuru pia na hilo. Ukiona kauli kama hii Masubi, unajisikiaje kusikia Trump anarusha dongo kama hili?
Ya, kwa upande wangu mimi naona kwa Trump yeye lazima achukue hii ni kama tena kama alikuwa na 2-0, sasa hivi ana 3-0. Yaani BIDEN kuweza kujiondoa kwa Trump tayari imeongezeka, imekopo ni advantage yake, political advantage kwake, yaani tayari inazidi kuwashusha Democrats kuonekana kwamba mtu wenu alikuwa hafai. Kwa hiyo hiyo tunaweza tukaiangalia kwa perspective hiyo, kwa mtazamo huo, lakini kitu kingine ambacho tunatakiwa tuangalie pale pale kwenye nani ataendelea kupace, bila shaka ni KAMALA Harris. Why? Kwa sababu tayari KAMALA Harris yuko kwenye momentum ya kampeni, kwa sababu at the moment BIDEN alikuwa anaumwa, I mean, amesemekana anaumwa na anaenda kule Delaware kwake tayari. Harris Kamala alikopo aendelee na nini na kampeni, na tayari walikuwa wanafanya kampeni, tayari wanafanya kampeni, ina maana ni tayari yuko kwenye momentum. Sasa kama tayari yuko kwenye momentum au kwenye ile kasi tayari, yani bomba limepata moto, umeona. Sasa utamtoaje tena huyu useme kwamba tutaleta mtu mwingine? Ni kitu ambacho kinakuwa kigumu. Mwinuka Henry akawa kagusia kuna kitu, akawa kaongea kwamba of course Trump bila shaka mchambuzi, sio maanalyst, na ukiangalia kila indicators na nini, ana zaidi mpaka sasa hivi asilimia zaidi ya 75 huko zinakimbilia za kushinda kwenye 70, 50 kashavuka, sio tena 50-50 ile, kwenye 50-50 advantage ameshatoka, yupo ameshavuka ile ka pass mark. Sasa ukiangalia hapo, lakini kuna kitu kimoja unakitakiwa ukiangalie. Hillary Clinton kipindi kile anapambana na Trump alikuwa anakubalika sana sana, alikuwa anakubalika sana sana sana, plus amekuwepo serikalini miaka mingi sana, ana historia na kina BIDEN kipindi kile wakati wa serikali ya Obama yupo mme wake profile, lakini angalia alishinda popular votes, wale electoral college wakawa wamemkataa. Kwa nini? Unakuja unaangalia kwamba pengine they were not ready kwa kipindi kile labda kutawaliwa na rais mwanamke. Sasa sisemi kwamba rais mwanamke labda mwanamke hawezi kutawala, watu wasiniquote vibaya wakaona kama nimeongea kijinsia, lakini tunaongelea hivyo kwamba sababu ya wao kumkataa ilikuwa nini. Hiyo inaweza ikawa ni sababu moja. Sababu ya pili, labda pengine alikuwa kwa sababu ni mke wa rais, wakaona kwamba tukimchagua huyu labda tunakuwa ni kama tumemchagua tena mme wake. Hiyo inaweza ikawa imekaa kwa namna hiyo nyingine. Kwa hiyo yote kwa yote, tukirudi hapo hapo kwenye anaweza kuendelea ni huyu huyu KAMALA, lakini kwenye ishu ya tukibaki tena kwenye ishu hii ya Trump, kusema kweli hili Ni kama bao jingine Trump amepigwa. Sasa hapa tutatakiwa labda tudiscuss tuone mwenza wa Harris atakuwa ni nani. Bila shaka nadhani atakuwa ni mwanaume. Nani hapo ndo tutaona. Nadhani hiyo itakuwa ndo topic ambayo ya sasa kwa sasa hivi ita nanili sana, itatembea sana kuangalia nani atakuwa ni mwenza mwenye nguvu ambaye tutamweka atakayeweza yani kuweza kuamsha na kuwa na amsha kwenye hichi kipindi ambacho cha kampeni, kipindi tukiangalia wenzetu tayari wana Trump, na Trump mwenyewe tayari ndo huyo ana pesa kubwa sana, yuko mbali. Sasa tunamchagulia Kamala nani ambaye atakuwa ana kasi hiyo? Hiyo inaweza ikawa ni swali kubwa sana au ni kitu kikubwa sana kwa upande wa wana Democrats. Kwa hiyo tusubiri tuone, lakini pia kitu cha mwisho nachoweza kumalizia, inatakiwa kama alivyosema Smaa mwanzo kwamba bwana Biden ni muda wake wa kupumzika kusema kweli. Miaka 81 sio mchezo, na miili yetu sisi imetengenezwa hivi, tunaanza kwenye utoto, tunakuwa vijana, tunaanza kurudi nyuma sasa, tunaanza kurudi tena kwenye utoto, tunapoteza uwezo, ndo kama hivyo unapata magonjwa. Kuna kipindi siku kadhaa zilizopita kabla issue ya corona, daktari ilitolewa report kwamba kuna daktari ameenda White House na kwa ajili ya kumpima daktari wa ugonjwa wa Parkinson disease ambao ni ugonjwa unaokuwa unawakuta sana wazee, ugonjwa wa kumbukumbu na nini. Ameenda sana White House. Unaweza ukaona tayari ni magonjwa ambayo hayo, sijui Parkinson, Alzheimer's, ni magonjwa ambayo kama unakuwa nayo kusema ukweli inakuwa ni changamoto sana, hasa kwa kiongozi. Na tunajua uongozi ni una stress nyingi sana. Uongozi ni kwa sababu nchi ni kubwa, unatakiwa usolve mambo zaidi ya 2000 3000 kwa siku, yote unaambiwa wewe, anakuangalia wewe rais uweze kutoa maamuzi yako. Kwa hiyo ni stressful. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa bwana Biden pia ni mwanasiasa ambaye kusema kweli kwa Marekani watu wasiofahamu, labda vijana wa siku hizi ambao wafahamu, Biden amekuwa serikalini muda mrefu sana. Biden amekuwa serikalini kwa zaidi ya miaka 50. Yaani ni yule mtu ambaye ameingia kijana serikalini, kaenda anazeeka, yani yeye anajua hicho tu, anajua uongozi, amekuwa anabadilika tu, alianzia labda useneta na nini. Ndio maana kuna mfano naupendaga sana kutoa bwana Biden ni miaka ile aliyoenda, miaka aliyoenda Urusi. Biden alishaenda Urusi kipindi hicho miaka ya nyuma sana, kama sijakosea miaka ya 90 alienda Urusi kipindi hiko na akawa ametembelea, akawa kuna akajaribu mpaka kuongelea mambo ya demokrasia namna gani, kuongea na wanafunzi wale kama sijakosea, na ikawa Warusi walichukia sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kusema kweli, na hajaanza leo, unaona hivyo anatifuana na Putin labda kuchukia kumpa Ukraine ni zamani, yeye ndio aina yake ya siasa hiyo. Kwa hiyo kwa bwana Biden unaweza ukaona amekopo kwenye utawala kwa muda mrefu sana, kama hivyo nilivyosema, miaka zaidi ya 50. Kwa hiyo I think anabidi akapumzike pia, ni afya kwake. Sasa hivi akakaa acheze na wajukuu kidogo. Kuna kitu tunaita kwenye mambo ya nanilii, kwenye mambo ya afya, kuna kitu kinaitwa rehabilitation. Yani rehabilitation, kuna hatua fulani inafikia, inaweza ikawa ni mgonjwa au inaweza ikawa labda hata ni mzee. Kuna mgonjwa labda tunaona huyu hawezi kupona, kwa hiyo inabidi kuna huduma zinaitwa rehabilitation, yani anakuwa anatreatiwa vipi katika hicho kipindi anachotakiwa hivyo. Lakini pia kwa wazee sasa, wazee kama kuna umri unapofikia sasa hamna alichobakiza kama hivyo bwana Biden, na maana anabakia tu hivyo, huduma ile ya wazee, ucheze na wajukuu, ndio hicho alichobakiza, anaenda kustaafu, anakaa anakula nadhani uongozi tayari kwake ilikopo ni kitu ambacho ni kigumu sana kwake na ni mateso, inakuwa sio wito tena kwa nchi yeah.
Okay. Sasa tumezungumza kuhusiana na Hillary Clinton pamoja na mumewe Bill kumwendorse Harris, Kamala Harris. Naona hapa Senator Elizabeth Warren wa Massachusetts naye amemwendorse, lakini pia Tim Kaine ni senator wa Virginia naye amemwendorse pia Kamala Harris. Sasa Sma, ulisema hapo mwanzo kwamba Bado na mashaka na Kamala, lakini kiukweli inavyoonekana hapa huyu ndio atakuwa mgombea kwa sababu tayari Biden yeye ndo mtu mkubwa zaidi kumendorse, wengine wanaofuata watakuwa tu ni wadogo chini yake. Kwa hiyo kuna kila sababu, na nimependa alichosema Masubi kwamba tayari Kamala alikuwa na hiyo momentum ya kuendelea katika ya uchaguzi wa mwaka huu. Anachosubiria tu sasa apewe mwenza yupi ambaye ataamshaamsha pia. Kwa nini una mashaka na Kamala na kitu gani kipo kwenye mind yako kimfikiria huyu?
Sawa, nitaongelea vitu vitatu. I'll be as brief as possible. Cha kwanza, Kamala, ukiona wamemchagua Kamala, ujue kama chama yani ni kwamba hatuna jinsi, inabidi aende pale tu, kama vile washakubali kushindwa, kwa sababu kwa tathmini yangu mimi hana mvuto, hana vibe, hana yani, hana spark. Sijui nitumie lugha gani ambayo inaweza ikaleta kinachotaka kusema. Kwa hiyo sioni kama ni mtu ambaye hana, kuna personality fulani ya mtu ambaye ni wa juu, ambaye yuko strong, ambaye anaweza kuongoza, na personality ambayo inasababisha watu ambao wako strong wakawa chini yako wakaendelea kukusikiliza. Kwa hiyo kwa Kamala sioni hiyo. That's one. Cha pili, if given 99.99% Donald Trump anashinda hii. Kwa sababu gani? Na hii unakumbuka wakati tunaongea kwenye GPS, kuna baadhi ya vitu nikawa nasema nitakuja kuvigusia baadaye, lakini ndio hivyo, kutokana na mipango ya Mungu hakutaka tuongee muda huo, alitaka tuongee muda huo. Sasa tuna hivi vitu vina level zake. Kuna level ya juu ambayo tunaona harakati za kiuchaguzi na vitu kama hivyo, then kuna level sasa za behind the scene ambazo sasa ndo realistic vitu ambavyo vinaenda. It's given 100, yani 99.9% unless Mungu awe na mipango yake. Donald Trump ndo anaishinda. Na ni kwa sababu gani? Hakuna rais anayekujaga kwenye madaraka ya Marekani bila walk the Star of David, kwa maana ya kwamba bila kuwa kupitishwa na Zionist Israel, wao ndo lazima wakupitishe. Na ndo maana unajua kuna vitu ambavyo huwa havi make sense. Kuna kitu tumeongelea hapo Electoral College, ile ni fail safe, kwa maana kwamba ikitokea mtu kwa somehow kapita kwenye uchaguzi wa kawaida na sio muhusika kwa bahati mbaya yoyote, then wana Electoral College ambayo inaweza kutengua hiyo, na tushaiona several times kama alivyojaga Bush na Trump. Trump ndo rais ambaye anakuja anaingia madarakani, na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ameahidi kwa Israel kitu anachokitaka Israeli ndo anachokipata pale. Yaani sasa hivi hata akipewa mfano Barack Obama, mtu ambaye yuko very strong na ana support kubwa sana, aseme mimi narudi kwenye kugombea, hawezi kumshinda Trump. Trump tayari tumemsikia juu, nadhani hata leo amesema akiongelea hostages kwamba hostages waachiwe kabla sijaingia madarakani. Cha kwanza. Cha pili, ni sawasawa wamewekewa kitengo maalum au mtu maalum wa kudeal na Israel ambayo ni JD Vance, yule naibu wa rais wa mteule wa Trump. Yule inajulikana ni pro Israel. Hapa siku za karibuni kasafiri several times kwenda Tel Aviv kwa sababu ya mipango hiyo, na kuna makala ambayo niliyatoa hapo juzi kati nikasema ya Zionist Israel wameanzisha mikakati ya kuweka viongozi sehemu tofauti tofauti. Nikaongelea Uingereza, nikaweka na ushahidi, nikaongelea na South Africa, Ufaransa tumegusia na Marekani. So wao wanapata mtu wao ambaye atawapa anachokitaka. Uliuliza swali kwenye GPS, je, this is all out war katika mashambulizi ya Houthi na nini? Nikakwambia nitakujibu baadaye. Sasa ndo na connect dots. Israel hatopigana vita vyovyote, iwe na Hezbollah, iwe na Iran, iwe na Al-Houthi au mtu mwingine yeyote kwa sasa hivi mpaka Donald Trump atakapoingia madarakani. Donald Trump akiingia madarakani ndio mtu ambaye atawawezesha Israeli. Sasa hivi Israel iko depleted, hali yake ni dhaifu, japokuwa anajionyesha wako juu. Hawana silaha za kutosha, hawana sapoti ya kutosha ya kuweza kuanzisha kwenda kwenye all out war nyingine.
dhidi ya nguvu kama Hezbollah, kama Houthi, kama Iran. Lakini Trump akiingia, Trump kumbukeni, ndo aliyevunja ule mkataba ambao Barack Obama aliingia wa the nuclear deal, na Israel they were not happy. Trump alivyoingia ndo akajitoa pale na kurudisha vikwazo, umeona. Na tumeshasikia Israel, nani Iran sasa hivi anafanya fujo zote hizi kwa sababu ana hela. Kwa hiyo akirudi atarudisha nguvu hiyo kwa Israeli, then ndo kama kutakuwa kuna all out war itakuwa ni baada ya Trump madarakani. Tutegemee kuona Israeli tena hali itabadilika katika Middle East na kuwa na nguvu ya ziada, kwa sababu atakuwa amepata one way ticket ya kupata silaha zozote anazotaka na support ya kidiplomasia na vitu vingine vyote. Kwa hiyo I can tell you it doesn't matter, haijalishi ni nani yuko upande wa huku, Trump is going to be the next president. Na kama watu wana uwezo wa kufuatilia maneno ambayo anaongea Trump, ukaya underline moja kwa moja, you know what is going on. So kwenye hilo, yani mimi huko hata siangalii ni nani ambaye atawekwa, atachaguliwa nani. It's only unless Mungu awe na mipango yake tofauti, Trump ndo anaingia madarakani, na tutegemee Trump akiingia madarakani, kuna baadhi ya vita atavimaliza kama vya Ukraine, vingine vingine, ila huku upande wa Israel atawekeza nguvu kubwa sana, na tutegemee kutakuwa kuna vita vingine vikali zaidi huko na Iran kutakuwa kuna mtifuano mkubwa sana kati ya Iran na Israel na Marekani na washirika wake. So as usual, time will tell.
Henry, tunaona kwamba kwenye uchaguzi uliomuingiza Rais Trump madarakani alichuana na Hillary Clinton mwanamke, na sasa tunaona Kamala Harris akiwa ndo anaonekana kwamba atachukua nafasi hiyo kukiwakilisha chama cha Democratic kupambana na Trump. Inaonekana kwamba fate ya Trump ni kuchuana na wanawake tu. Hiyo unaionaje?
Nafikiri of course kwa sehemu moja unaweza ukasema ni kweli, kwa sababu sasa kama mtu kwenye historia ya kugombea urais amegombea mara tatu, na katika hizo mara tatu mara mbili amejikuta wapinzani wake ni wanawake, maana yake ni kwamba fate yake imeandikwa hivyo. Lakini mimi nachokiona tu ni kwamba siko mbali sana na Sma kwamba kwa mazingira jinsi yalivyo, na ukweli ni kwamba bado Marekani kuna ubaguzi fulani hivi ambao hawataki kuonyesha visibly, lakini ukitaka uangalie, angalia tu hata kwenye nomination za hawa wagombea. Kwa hiyo utagundua kwamba bado hawajakubaliana. Hata ile kitendo cha Rais Obama kuwa, Barack Obama kuwa rais, ni rais ambaye wazungu wengi hasa kwenye majimbo ambayo yana weupe wengi walikuwa wanaona kama sio rais wao. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu tunafahamu historia sote kwamba watu weusi haki za kisiasa wamezipata kwa shida sana, na mpaka baadhi ya viongozi wengine waliokuwa wanapigania haki tu za kupiga kura na vitu kama hivyo, wakina Malcolm X, wakina Martin Luther, hao wote hao waliuawa kwa sababu ya mazingira kama haya. Sasa mimi nachokiona ni kweli kwamba inawezekana tu Democrat wameona bwana, tumalize hii mechi dakika 90 ziishe, kuliko mtanange kuonekana kwamba umeishia katikati. Timu iende uwanjani, haishindi, haichukui ubingwa au la, ili mradi tumalize dakika 90. Na pia nafikiri wanachojaribu kukinusuru ni viti vya kwenye Congress. Kwa hiyo kwa Senate pale tunafahamu kabisa hawa Republican wanatawala. Sasa hatari iliyokuwa inakwenda ni afadhali rais akawa Donald Trump, lakini nyinyi mkafanikiwa kumaintain either mkacontrol Senate au mkacontrol Congress, yani zote mbili. Mkifanya hivyo, maana yake mtasaidia kupunguza nguvu ya Donald Trump kubadilisha sera au mipango mingi au kureverse zile sera ambazo Democrat wamekuwa wamezipigania kwa miaka hii minne. Kinyume na hapo, kama Republican watakwenda kushinda bunge la Senate na bunge la Congress, maana yake kila mpango ambao wako nao kuhusiana na Marekani utakwenda kubadilishwa, na zipo wasiwasi. Kuna mpango unaitwa Project 2025, na huu mpango wa Project 2025 umekuwa ukipigiwa kelele. Hata Hillary Clinton amekuwa akitweet kwamba hawa Republican, japokuwa TRUMP hajauendorse wala hajasema kitu, lakini Chief of Staff wa Rais Donald TRUMP pamoja na mshauri wake wa karibu sana ni moja ya watu ambao wamehusika kuunda huo mpango, ambacho ni kitabu chenye kurasa kama 900 ambacho kinazungumzia jinsi ya kufanya transformation kwenye mfumo wa utawala pamoja na masuala mengi ya haki za kiraia na vitu kama hivyo za Marekani, mojawapo ikiwepo kuhakikisha kwamba wafanyakazi hawa wa kawaida wawe kuna namna, kuna connection, rais awe ana nguvu ya kuamua fate yao. Na lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba rais anakuwa yani kuna wafanyakazi ambao pia ni loyalist, kwa sababu wamepata changamoto sana. Unakuta mfanyakazi rais na chama chake wanawaza uelekeo fulani, alafu wafanyakazi hawa wa chini hawana control nao na wanajikuta wanashirikiana na wapinzani wao. Kwa hiyo kuna namna ambavyo inasemekana hilo andiko au huo mkakati ambao unaitwa Project 2025 una lengo, lakini pamoja na mambo mengine ni kureverse masuala haya ya masuala ya kijinsia haya. Tunafahamu msimamo wa Democrat umekuwa ni kuunga mkono kwa mfano mapenzi ya jinsia moja na vitu vingine vya namna hiyo, msimamo ambao sio Republican hawaushabiki sana. Sasa haya mambo ya sijui gender equality, sijui sexuality, kama ambavyo yamekuwa propagated na Democrat kwa muda mrefu, Republican pamoja na mambo mengine wanataka kuja kurevamp vitu kama hivyo. So inaonekana kama ni tishio kwenye establishment zote ambazo zimefanywa na chama cha Democrat. Kwa hiyo TRUMP hajalizungumzia hilo, lakini ni jambo ambalo limesurface na waliohusika kwenye uandaaji wa hilo andiko inajumlisha zaidi ya stafu 150 ambao wamefanya kazi kwenye administration ya Donald TRUMP. Kwa hiyo ndio maana kuna baadhi ya watu wa Democrat wanahisi huu ni mpango wa Republican, lakini kwa sasa hivi kuleta kupunguza kura zao, hawataki kuonekana kwamba hasa wagombea wao akiwepo JD Vance pamoja na Donald TRUMP mwenyewe wakiendorse huo mpango. Kwa hiyo KAMALA Harris ataendelea na hii mechi, pengine nguvu waiweke kubwa kwenye kutetea viti vya hayo mabunge, yaani bora waweke nguvu kubwa zaidi huko kuliko kuweka nguvu kubwa kwenye kushindana na Donald TRUMP kwenye kuingia White House, kwa sababu chances are wanaweza wakapoteza resources zao. Kwa hiyo kama ningekuwa ni mshauri hasa kwenye masuala kabisa ya strategia au mikakati, ningewashauri Democrat waweke nguvu kubwa sana ili waweze kupata representative wengi kwenye haya mabunge ambao watawasaidia ku counter at least, kwa sababu kuna muda kwa siasa za Marekani zilivyo, kwa mfano hata huu package ambayo ilikuwa inatakiwa iende Ukraine ya fedha ambayo ilizuiwa over karibu miezi 4, Ukraine wakawa wanapigwa kule kwenye battlefield. Serikali ya BIDEN imeshaidhinisha, I think it was Congress walikuwa wameshapitisha, no, ni Senate walikuwa wameshapitisha, lakini Congress ambako speaker wa lile bunge ni Mrepublican wakawa wamezuia, na wamezuia wakawa wanawaambia mkitaka tupitishe ni lazima tukubaliane, mcompromise kwenye policy zenu kwenye border wall, kwamba ule ukuta ambao TRUMP alikuwa anaujenga nyinyi mkawa mmeudismantle ule mpango, sasa tukubaliane ni jinsi gani mtaweza kurudi kwenye misingi ambayo Republican tunaamini, hasa kwenye kuzuia wahamiaji haramu. Sasa hiyo you can understand, Republican wanaona ni kama token sasa bunge, manake bila kupitisha, unajua mipango ya Marekani lazima upitishe mabunge yote mawili. Kwa hiyo ukikwama sehemu moja, manake utekelezaji wake unakuwa hakuna. Na wakati mwingine hata kwenye budget kuna hizi issue za shutdown, yaani unakuta hii TRUMP ilimtokea wakati fulani kwamba bajeti haipitishwi, kwa hiyo serikali inaingia kwenye shutdown, kwa maana unakuta mipango sasa, utekelezaji na bajeti zake unakuwa mgumu kutisha. Kwa hiyo wakifanikiwa kujiwekeza nguvu kwenye maeneo hayo, watasaidia kupunguza kasi ya utekelezaji wa ajenda za Republican baada ya pengine ikitokea TRUMP ameshashinda, kitu ambacho ndicho kinakwenda kutokea. Kinyume na hapo, kama wata lose both houses kwa maana ya Congress na Senate na tiketi ya kiti cha urais, maanake Republican watafanya vitu vingi sana na watakuwa hawana kikwazo, which means wanaweza wakajicement in a way ambayo hata kwenye uchaguzi mwingine unaofuatia pia wakaendelea kusumbua. So huo ndo mtazamo wangu kwenye eneo hilo.
Okay, sawa. Sasa ni sahihi kusema kwamba BIDEN sasa mzigo kashautua, na ikitokea ndo hivyo TRUMP amekuwa rais, yeye hatalaumiwa tena, asema mi ningekuwepo ningemshinda huyu bwana, simling'ang'ania. Haya, unadhani kutakuwa kuna feelings kama hizo? Yeyote anaweza kunijibu?
Kwanza mimi binafsi yangu kusema ukweli, kwa of course, kwa kitakachotokea TRUMP kushinda au kufanyaje, BIDEN lawama atakuwa atabeba tu, lakini japokuwa sometimes kuna muda inafikia sio muda wa kulaumiana. Ni kupambana zaidi kuona wanafanyaje, kwa sababu kama wale masenior wa Democrats au kina Pelosi, kina BIDEN, kina Obama na nani, kina Clinton na wengine, chama ndo kama wao ndo wanakuwa masenior. Sasa wanakuwa ndo kama wenye wale tunasema tuseme wahafidhina wa chama au watu wenye chama chao. Sasa of course kunakuwa hatuwezi tukalaumiana kwa sababu kwa namna ya siasa za Marekani sio mara ya kwanza rais wa Republican kuongoza. Sometimes inatokea Republican ataongoza, Democrats wataongoza, japokuwa Democrats wao ndo kama wamekopo, inaonekana wana nguvu kwa muda mrefu. Kwa hiyo so far nadhani BIDEN lawama hatozikwepa, lakini mwisho wa siku kama hivi ameona yasije akamkuta makubwa. Nilikuwa naangalia kitu kimoja hapa, nilikuwa naangalia pia, nimemuona mtu mmoja ambaye nikopo na sana, anaitwa Bernie Sanders. Bernie Sanders ndo inasemekana kama ili BIDEN aweze kugombea wakati sita kwenye ule kukimbilia nani kwenye chama, ndani ya chama cha nani atagombea ili aje kuwa rais sasa. Lakini inasemekana Bernie Sanders alichezewa rafu, lakini alikopo ndo anatengeneza BIDEN akamsifu, lakini ukiangalia Bernie Sanders pia si kama ataweza kurudi, naye pia umri umeenda na miaka 82, na ndo wale ambao wamesave sana kama maseneta. Kwa hiyo Seneta Bernie Sanders huyo. Lakini nilikopo naangalia pia hapa nikaangalia wale possible ambao wanaweza wakaingia sasa hivi kusema kama kuna kwenye hii race kuna mwanamama mmoja anaitwa Gretchen, kuna mwanamama mmoja anaitwa Gretchen Whitmer. Gretchen Whitmer, lakini mbali na yeye huyu Gretchen Whitmer yeye anakuwa ni Michigan governor, lakini mbali na yeye na ni mwanamama, lakini kuna huyu jamaa mmoja anaitwa Gavin Newsom. Huyu hapa yeye anakopo ni anakopo anatokea Atlanta Georgia, lakini mbali na yeye kuna na age yake pia ni nzuri tu, ana miaka
Ni governor wa California, Gavin Newsom.
ni governor wa California, ana miaka 56, ana miaka 56 huyo jamaa. Lakini mbali na yeye kuna huyu Pete Buttigieg. Unajua majina ya wenzetu waga kidogo yanakuwa magumu na sisi wabongo huku wa watu, kwa hiyo inakupa pronunciation sometimes tatizo. Huyu na yeye pia anasemekana ana uwezekano wa kuweza yani kuingia kwenye hii race, na pia umri wake unamsupport na miaka 38. Lakini kuna huyu hapa mmoja anaitwa Josh Shapiro. Josh Shapiro na yeye huyu na huyu yeye anasemekana pia ana uwezekano wa kuingia kwenye hiki kinyang'anyiro, yani kwenye hii race. Yeye ana miaka 51.
Ni governor wa Pennsylvania, ni governor wa Pennsylvania. Kwa hiyo hawa ndio kwa haraka haraka nitaka tuangalie.
Pennsylvania. Pennsylvania.
Yeah.
Pennsylvania alikopigiwa Trump.
Yes, huko ndo anatokea, ni governor wa huko. Lakini kuna huyu Andy Beshear, huyu naye pia ana miaka 46 wa Kentucky. Huyu naye inasemekana ana uwezekano. Kwa kuna tayari kuna majina hapa yameshaonekana onekana, lakini as long as muda ule utakapokuwa unazidi kwenda, kama tunavyojua sasa, ndio maana hii kama alivyosema ndugu yangu mwanzo, vitu kama hivi ina maana tayari wengine wanaangalia kama fursa kwa wengine kwenye mambo ya kichama, mambo ya kisiasa. Kwa hiyo inakuwa ni kama fursa hawakutegemea, ni kama dodo linakuwa limedondoka. Kwa hiyo watu watapambania nafasi hapo. Na kwenye siasa siku zote mwenye nguvu zaidi, mwenye connection zaidi, mwenye charisma au influence zaidi, mwisho wa siku ndiye anayekuwa mwenye makali zaidi ya kula nyama na kupata nafasi zaidi. Kwa hiyo kwa mimi nadhani hii imekaa hivyo.
Sawa, nadhani sasa tumeongea vya kutosha, tumalizie kwa kila mmoja kama na la kumalizia, lakini nadhani hotuba ya Biden ambayo amesema ataitoa, akitoa details za kutosha, itatupa pia picha na mwelekeo mwingine wa Democrats wanaelekea vipi. Kuanzia Jumatatu na wiki hii inayokuja, bila shaka kutakuwa na mengi zaidi yanayokuja. Cha mwisho tumalizie.
Ya, mimi tu namsikitikia ndugu yangu Karine Jean-Pierre na wenzie kina Jake Sullivan, maana unajua kila rais anapokuja pale White House waga kunasafisha safisha. Wamepambana sana kumtetea aise, wamepambana sana, ilikuwa kwenye kila briefing. Unajua Karine Jean-Pierre yule mwanadada yule ambaye anakujaga yeye akija kwenye lazima anakuja na makeup yake black yule akija, afu kuna mwingine waga muhindi muhindi, wapo wale ambao wanafanya briefing zile za White House. Kila akija huyu Karine Jean-Pierre ilikuwa lazima atetee, na alikuwa anajua kabisa kumtetea bosi wake. Lakini sasa sio tu kutetea, ni kutetea ugali. Lakini sasa hapo bila shaka anajua, kama tunavyojua historia, unajua kila mtu anapoingia, kila rais anapoingia anaingia na timu yake. Kwa hiyo ni kama tu utani fulani, yani nimependa kuingiza hapa, lakini mi kwa nani yangu nimekaa hivyo.
Yeah. Sawa, shukran. Sma.
Hello?
Unafunga na nini?
Hello?
Yes.
Mimi nachoweza kusema kwamba katika urais ambao mimi binafsi nishai kushuhudia wa ovyo kabisa ni huu wa kipindi cha Biden. Kwa hiyo umeisha, tuombe Mungu uishe salama and tutegemee Trump akirudi madarakani kutakuwa kuna mengi sana, yaani amsha amsha zitakuwa, tension za kina Iran na North Korea na wengine zitakuwa kubwa, so tuombe Mungu, ila this is developing story. Kwa hiyo kadri information mpya zitakazokuwa zitakuja, tusikilize speech yake atakavyosema, tuwasikilize kina Obama, kina Nancy Pelosi, kuna wengine wale wanani watakavyosema, alafu tusikilize sasa na upande wa kina Trump wamejiandaa vipi na watakaunta vipi. Ila nadhani Henry kaongea kitu cha msingi sana kwamba wale wameshakubali kwamba urais ndo mtolee, ila wanajiandaa kwa sababu ya kukamata viti, kwa sababu wewe ukiwa rais lakini hauna nguvu kwenye bunge, sisi tunaongelea bunge ili wenzetu waelewe, hauna nguvu kwenye bunge, then urais wako hauna nguvu sana. Na Trump ni mtata, yeye ashai kushut down nani, nadhani watu wanajua alishai kushut down serikali kwa sababu tu alimnyima hela za boda ile.
Yeah.
Halo?
Yeah, endelea.
Kwa hiyo kutakuwa kuna nini wanasema update gani kadri muda unavyoenda.
Okay. Shukran sana. Henry, cha mwisho.
Wenzangu wameshazungumza mengi kwa maana ya of course ni story ni ambayo ina develop bado. Kwa hiyo tutegemee kusikia mengi kwenye hii wiki ambapo naona sasa Democrats watakuja kwa nguvu kubwa sana kuipa energy na oxygen kama ambayo imedorora kwa muda mrefu.
Yeah.
Uchaguzi huu utaendelea kuwa uchaguzi mzuri na uchaguzi wenye ushindani na Sisi kama wachambuzi na wadau wakubwa wa geopolitics, nafikiri we are in for a long ride ambayo tutaenjoy sana mpaka kufikia Novemba.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.